Amen, amen, amen. Pigia Bwana makofi, makofi. Haleluya, asante sana. Sasa Light of the Nation. Tunaweza tukasimama. Watoto wote wakija, sisi wote tukiwa tumesimama, hatutaki tunataka tukuwe na wakati. Amen. Nasikia kuna baraka ziko hapa nyingi sana. Na kama unasikia kama mimi sishangilia Bwana, kuna mtu ambaye anapokea baraka ya kuinuka. Nasema maisha yako hayatabaki kuwa vile tena. Ni majira yako ya kutendewa na Bwana. Angalia mahali kama kuna shetani alikufunga leo anakuachilia. Kama kuna mahali ulistagnate leo unapokea nguvu mpya za kwenda mbele. Amen. Na so sababu najua kila mtu anatarajia watoto wakija, sijui kwaya wako wapi. Alafu pastor atakuja hapa atatuombea, atatubariki na mioyo yetu itakuwa tayari. Amen. Hallelujah. So tunaweza tukashangilia mara moja tena. Sasa kidogo kidogo. Hata nikupea good news. Good news number one ni kwamba kuna keki. Kwa hivyo utakula keki number one. Na pia kuna pilau. Na number 3 ambayo ndio number 1, maisha yako yatabadilika kabisa. Amen. Light of the Nation, kuna keki yenu. Simpigie Bwana makofi kwa hiyo. Amen. So, asante.
Glory to Jesus. Hallelujah. Lift up your hands, children, to the Lord. Father, in the name of Jesus, we give you praise. We thank you for these young ones. Lord, you say, let the little children come unto me. And Lord Jesus, we thank you for giving us the seed of our womb. The Bible says the seed of the righteous shall be mighty in the land. Therefore, Lord, we thank you because of this seed, which is the first fruit of this church. The Lord, they will become mighty. Your spirit will be in them. Your power will manifest greatly, O God. They will be the head or the tail. They will be above only, O God. Lord Jehovah, review their talents and their gifts. Let them be mighty among the sons of men. Among their generation, Lord, there will be a voice, and your name will be glorified forever. We praise you, Lord, and we honor you, for you are God mighty in power. For it is in Jesus' name that we pray and give thanks. Somebody say amen. Hallelujah. Amen. Do you carry your Bibles here to church and your notebooks? Mnabeba Biblia zenu? Kama ulikuja na Biblia, inua mkono. Na uko na kitabu chako cha kuandika vizuri? Uko nayo? Amen. Weka mkono wako chini, jipigie makofi umefika. Amen. Glory to Jesus. We make our confession. Do you make a confession here? Yes, we are all going to make our confession. 2 Corinthians 9:8, 1, 2, 3. And God is able to make all grace abound towards you, that I, always having all sufficiency in all things, may abound abundance for every good work. Amen. Put your hands together. Celebrate the word of God. Amen. Amen. Glory. Thank you. Children, we can go back and sit with our parents, and the Lord bless you. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi, vizazi Spirit. Somebody pray in the Holy Ghost. Alela bashanda da da basai. Elekata da da basina da da bashia lo bosai. Amasokota yanda da da bashia le besaya. Elekata da da basunte le beshia na masaya. Resota tata bala bosaya kata da da basila bashaya. Lebara de masube de beshia na masoda la bashia. Lekata da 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 bosina da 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 da. E mashata kata ta la ba da ba bosaya. Apalosi bedebesia la masaya. E makapala tele medila masuma da da bosaya. Ele barade masuda la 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 bosia na masaya. Ela tata la balila da nila la mashia de mesaya. Ela bala bosika da da basaya. Kata da da bali bala bosaya. Epayate la dosi la na masina na ma. Epatata la bada baba bosaya da da da. Ela da bara de la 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 basia da da bashia. Rezande le mele la la basia da da bashanda. Raseta la mande bosina na masia. Rebasoka takata la bada baba bosaya. Rebaka parata da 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 basila bashaya. Rase parade mesila baba bosaya. Oh Jesus, we worship your name. We worship your name. We worship your name. Lift up your hands high above your head. Father, we thank you. We praise you for you are God. We thank you for gathering us this afternoon in this place, even in this morning. Father, we declare that we are in your purpose. We are under your presence. Your glory covers us this morning, O God. And Father, we declare that the kingdom of thy Son Jesus is lifted above every other kingdom. The name of Jesus is above every other name. Therefore, we enthrone the name of Jesus in this place and in this area. We take power and authority against every principality, against every power, against every dominion that rules in this place. We declare, devil, you are under our feet in the name of Jesus. For we reign together with Christ because we are seated together with him in heavenly places. We thank you this day, Lord, that you will speak to us and glorify your name. Blessed be you, you reign forever. For it is in Jesus' name that we pray and give thanks. Somebody say amen. I say put your hands together and celebrate Jesus. I say celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Amen. I want to thank God for this wonderful time that He has given us to gather to be here in our Nyali West Center. And this one is called the vision and the focus of this that you got right now is to become a center. And I know it shall become. I said, I know it shall become. I know it shall become. And I want to thank God for our Papa, Papa Wilfred Lai and Mama Rita Lai. Let's put our hands together and give that praise. Amen, amen, amen. I also want to bring you greetings from Bamburi Center. We are blessed to have you as our children, and we thank God for you. We are so happy and we are blessed to be here. I came with my very beautiful wife. I don't know if some of you have seen her. She is here with me, and we came just to serve God. We are sorry we got late on the way a little bit. The devil did not want me here. So on the way I got an accident, but we are under the cover of the blood of Jesus. And we were not hurt. The vehicle is a bit damaged, but vehicles go to garage and they come back to the road. And therefore it's not something very big, but we thank God because the resistance Has fallen. And we are here to preach the gospel. What amazed me very much is that after the accident, the one that we collided with was a sister also going to church. And when we talked, she said, "Let me call my husband." And she talked to somebody. And she said, I see this is Pastor Francis from JCC. And the husband said, "I don't want trouble with Pastor. Nothing, just leave it, just go to church." And I said, "Jesus, you are faithful." Amen. And therefore we are blessed to be here, and the devil can do nothing about it. Amen. We're so blessed, and we thank God for that matter. Let us appreciate this wonderful choir. Thank you so much, worship choir. And I want us, before I begin to preach, I want to also appreciate and honor the men of God, Pastor Elijah, Pastor Manasseh, and all the servants of God here, the deacons, Deacon Njoroge, and all the deacons that I may not remember your name. We are so blessed because of the work that you are doing here. The work you are doing here, Deacon Martha, is a great job, and the Lord bless you so much for holding this branch to become a center. I will say that until you believe it. This branch will become a center. Because I know God is involved in this branch. It is one of the branches that are in my heart. Remember when we started this church, I preached here, Papa preached here, Bishop Soloka preached here, and this altar is a blessed altar. Amen. Glory to Jesus. Therefore, all leaders, the Lord bless you so much. And the entire membership of this branch, the Lord bless you. We love you, and we love you so much. Continue doing the work of God here with the same vigor, and the Lord bless you. Amen. Amen. We may take our seats in the presence of the Most High God. Amen. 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 You are now coming to 1 year since we began this place. Amen. And you have grown. Ambia jirani tumekuwa. Aya, jirani huyo haongea. Kwani hapa ni wapi? Ambia jirani tumekuwa watoto wakubwa. Amen. Nyali West has grown, and I thank God for every one of you that has contributed and made this branch to become the way it is. Indeed, it's a great work. Indeed, you have fought sometimes. Sometimes I've received calls at night as late as 1 and 2. Therefore, ninapoona simu ya kutoka hapa usiku, ninajua kuna askari wa Bwana wanapigana na askari wa dunia, na kazi ya Bwana inaendelea. Kazi ya Bwana isipopigwa haiendeleagi, lakini ukiwa na ubishi, unajua hapo kuna upenyo wa Yesu. Kuna kitu mnafanya hapa. Ukiona vita, jueni you are just destroying the kingdom of the devil. The devil does not fight anyone who is dormant. The devil fights people who are actively doing something that is affecting his kingdom. Therefore, when you see the enemy fighting you, know you are a force in that area. And this church is a force in this area. Imagine tuna makanisa mengi hapa, kuanzia Vikwatani, imeenda mpaka Juda, kulikuwa na ingine hapa. Na sijawahi sikia siku moja simu yangu usiku. Lakini ya Nyali West nimesikia mara kadhaa. Kumaanisha hapa kuna uhai zaidi. Nataka mkuje karibu. Nasema hapa kuna uhai zaidi. Hapa kuna moto zaidi. Mara unakumbuka moto umewaka. Moto. Kumbe mnajua moto. Moto umewaka. Amen. Hiyo nitaimba baadaye, lakini hapa kuna moto ambao umewaka, na hiyo ndiyo kazi ya Yesu, na hiyo ndiyo kazi ya Bwana, na hiyo ndiyo kazi ya Injili. Amen.
And because today is celebration, let's go in the book of Acts chapter number 2. Acts chapter number 2. Acts chapter number 2. And we will be to read from verse number 38, 38, 38, verse 38. We'll read all the way down, I think, up to verse 47. And the Lord will bless us. Mtu akinigeuzia hii speaker nitafurahi. Niangalie kidogo, nising'ang'ane sana. Tugeuzie hiyo iangalie hapa. Hallelujah. Yes, like that I am okay. Thank you very much. He says, I'm in Acts chapter 2, verse number 38. The Bible says, Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. For the promise is unto you and to your children, and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call. And with many other words did he testify and exhort, saying, Save yourself from this untoward generation. Then they that gladly received his word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking bread, and in prayer. Hallelujah. And in prayers. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. And all that believed were together and had all things common, and sold their possessions and goods, and parted them to all men as every man had need. And they continued daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added the church daily such as were getting saved. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you. We give you praise and honor you because you are God of power. Lord, I pray that your eminent power will be revealed in this place. Let the power of the Holy Spirit do mighty miracles, signs, and wonders in this place, that your name may be exalted forever. We thank you and we give you praise. In Jesus' name we pray. And somebody say, Amen. And somebody say, Amen. I want to talk about raising a revived church. Raising a revived church. A revived church. Raising revived church. Praise the Lord. The Bible here talks about the first church that began after Jesus died and rose to heaven. It is the disciples that Jesus told, do not leave Jerusalem until you are endowed with the power. When the Holy Ghost comes upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and in the outermost part of the world. Therefore, Jesus already was seeing how far the church is supposed to affect. He already described where the church is supposed To touch. The church was not only supposed to stay in the Jewish capital Jerusalem, but the destiny of the church was to go to the uttermost part of the world. Amen. Therefore, Yesu akawaachia wanafunzi hawa, msitoke, kwa sababu mkitoka bila nguvu hamutafika mahali mnaenda. Kuna mpango wa muende mguze dunia yote. Haleluya! Lakini lazima mungoje yule atakayewawezesha ile ahadi niliyosema, ahadi ya Baba ambayo ni Roho Mtakatifu awatiaye nguvu ya kufanya kazi ya Bwana. Haleluya! Hivyo Petero hapa wameshapokea. Ukisoma maandiko hayo mstari ule wa kwanza, when the Pentecost was fully come. Haleluya! Nilikuwa naangalia skrini zimeenda wapi? Ninaona skrini hapo. Bwana asifiwe. Ninaona skrini hapo. So usishangae pastor anasoma wapi? Anasoma pale kwa skrini. Anasoma pale kwa skrini. Kuna skrini inakuja. Bwana asifiwe. Iko inakuja. Roho ataleta. Hivyo wanafunzi, mstari ule wa kwanza, when the day of the Pentecost was fully come, they were gathered together in one place in the upper room. Wakati siku ya Pentecost iliyofikia, walikuwa wamekusanyika mahali pamoja, na kukatokea juu yao ndimi za moto, ndimi mfano wa moto. Hii Roho Mtakatifu aliposhuka alikuja akawakalia wote, wakanena kwa lugha. Haleluya! Ambia mwenzako kuna neema inaitwa kunena kwa lugha. Kanisa ambalo liko revived, kanisa ambalo limehuishwa, ambalo limetiwa nguvu mpya. Kanisa sio kukusanyika, kanisa inaanza na wewe. Before this church is revived, every person must carry fire. When the tongues of fire came, they sat on every one of them. Roho aliposhuka mfano wa moto, alikaa juu ya kichwa cha kila mmoja, na wote wakanena kwa ndimi tofauti. Kila mmoja kwa nyumba hii lazima asimame kwa moto, lazima aombe kwa Roho, lazima ajazwe Roho, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu waliooshwa kwa damu na kujazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Hivyo kuhuishwa kwa kanisa, lazima kila memba mmoja aukamate moto. Nimekuja kusema utakamata moto, nasema utakamata moto. Nyumbani kwako kutakuwa na moto, kazini kutakuwa na moto, kwa biashara kutakuwa na moto. Ukibeba moto, shetani hana ruhusa, hana uwezo wa kuguza nyumba yako. Akiingia anapata rekabarotia solamana ikesatadada. Akija kwa biashara iyo kasatia boma iyekesetedede iyatolamasia. Akiingia ofisini talaba ilala iyata iyata, atakaa wapi? Atakaa kwa nyumba yako. Kamata moto wa Roho, kamata moto wa Roho, kamata moto wa Roho, kamata moto wa Roho. Watu wasio na moto hawawezi kuenda mbali. Kanisa lile lilizaliwa liliambiwa ngojeni, kwa sababu lazima mkamate Roho ili muweze kuenda Samaria. Huwezi enda Samaria bila moto, huwezi enda Yerusalemu, Judea bila moto, huwezi enda mbali Mitabo bila moto. Na mimi nasema biashara yako inahitaji moto ili upate branch nyingine. Familia yako inahitaji moto ili iweze kuishi na kunenea na kuwa ya nguvu. Hivyo Petero akanena nao akawazungumzia. Mstari ule wa 38, maandiko inasemaje? Maandiko mstari wa 38 ikasema, Petro akawaambia, tubuni na mbatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu, na baadaye mtapata karama ya Roho Mtakatifu. Namba moja ni kutubu dhambi. Kama utaishi kama kanisa lililouishwa, kama utaishi maisha yaliyouishwa, yaliyotiwa nguvu, lazima namba moja inaanza na kutubu na kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Inaanza na wewe kuondoka njiani na kumwacha Yesu awe Bwana na kumwacha yeye aliyezaliwa kwa nguvu za Roho aingie ndani yako. Haleluya! Kumwacha yule aliyeshuka kutoka mbinguni ya Roho akaja duniani aingie ndani yako. Akiingia moto umeingia. Nasema akiingia nguvu imeingia. Nasema akiingia ndani yako uweza umeingia. Mkristo ambaye hana roho ni mtu wa dini, na dini haijawahi pendeza Mungu. Ilikuwepo kabla Yesu aje, lakini waliosema Yesu akasulubishwe ni watu wa dini. Bwana asifiwe. Usikubali kuishi maisha yasiyo na Roho Mtakatifu. Step number 1, kuokoka. Step number 2, kubatizwa kwa maji mengi. Kufanya nini? Kubatizwa. Ubatizo wetu uko mara mbili. Kuna ubatizo wa maji. Angalia the next statement. And you shall receive the gift of the Holy Spirit. You cannot receive the gift until you repent and be baptized. And then you get the second baptism, which comes as a gift from God for those who have become holy. For he says in 1 Peter chapter 1 verse 16, be holy for I am holy. Ambia jirani, utakatifu ni lazima. Sijui kama mchungaji huwa anawahubiria hiyo habari kila siku, lakini najua namjua msimamo wake ni msimamo mkali wa moto. Pigia mchungaji makofi, mchungaji wa kanisa. Nasema hakuna maisha ya uhuisho pasipo utakatifu. Ukitaka kuona Mungu ndani ya maisha yako, lazima uishi maisha uliosamehewa dhambi. Uambie dhambi goodbye. Usipoambia dhambi goodbye, mwenye dhambi anaitwa shetani atakufuata kila siku. Bwana asifiwe. Hivyo maandiko ya Peter akawaambia, kwa sababu mnahitaji kukamata hii kitu nimekamata, hii kitu ya moto wa Mungu, lazima kwanza mtubu na mubatizwe, kisha mkishabatizwa muweze kujazwa na karama ya Mungu, the gift of God which is the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Ambia jirani hatua tatu. Mbona haongei huyo? Kwani huwa haongei? Mwambie hatua tatu. Ya kwanza kutubu, kupokea Yesu Kristo. Ya pili kubatizwa kwa maji. Ya tatu kujazwa na Roho. Until you are born, until you are filled with the Holy Spirit, you can live a revived life. God did not call us to live a religious life. God called us to live a spiritual life. A spiritual life is a spirit-filled, led life. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko akasema kwa Warumi, wale waliojazwa na Roho ndio wana wa Mungu. As many as are born of the Spirit, they are the sons of God. Wale waliozaliwa, kwa ufupi, waliojazwa, wanaoongozwa, those who are led by the Spirit, they are the sons of God. Bwana asifiwe. Because God is a spirit. Yohana 4 mstari ule wa 24 kwamba inasema God is a spirit. Mungu ni roho. Kwa hivyo yeyote atakaye kumwabudu Bwana Lazima mwabudu kwa kweli na kwa roho, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye hiyo roho. Bwana asifiwe. Usipoishi maisha uliojazwa na Roho, utaishi maisha ya kushindwa, utaishi maisha ya kupigana vita. Vita hivi si vyako kupigana. Unapojazwa na Roho, Roho anakuongoza, anakupigania vita, anakutia nguvu. Hautapigana kwa nguvu zako. Waefeso 6:12 inasema vita vyetu sio vya mwili na damu, wala kwa sababu vita vyetu ni vya Roho. We fight against powers, principalities and dominions. Hallelujah. We are fighting a spiritual, we are living a spiritual life. We must be filled with the Holy Spirit for us to win the battles of the Spirit. Therefore, he said to them, you must be, lazima, namba moja, mtubu; namba mbili, ubatizwe kwa maji; namba tatu, ujazwe na Roho. For this promise is unto you and for your children and to all that are far off, as many as the Lord our God shall call. The church of Nyali West must begin to rise to the levels of the Spirit. When this church rises to live a revived life, Mshomoroni will change. And I thank God today the church is full and we are about to start a second service because we are about to overflow. I say we are about to overflow. I say when we live in a revived church, we cannot live with one service. We shall have two services, three services, because revival has come. I declare to the people of Nyali West, the Lord will multiply the Spirit of God and the spirit of multiplication. Says you must, this gift, thank you sir. This sema hii karama ni kwenu na kwa watoto wenu na kwa wale wote Bwana atakaoita. Ambia jirani umeitwa na Bwana. Haukuja hapa, umeitwa na nani? Na lazima ukae kama mtu aliyeitwa. Petero alipoitwa alifuata Yesu. Yohana alipoitwa alifuata Yesu. Nasema Mathayo alipoitwa alifuata nani? Yakobo alipoitwa alifuata nani? Lazima na wewe umfuate Yesu. Bwana asifiwe. Walipojazwa na Roho walipojazwa na Roho wakapata nguvu ya kusimama nje ya soko. Petero yule ambaye alikuwa amejificha akapata nguvu ya kusimama nje na kusema, Yesu yule jiwe lile lile waasi walilokataa limekuwa jiwe la pembeni. Haleluya! Kuna ujasiri unakuja wakati unajazwa Roho, wakati unakuwa revived, wakati unauishwa. Kuna ujasiri wa kutangaza Injili, kuna ujasiri wa kupiga shetani. This gift is for you and for your children. Watoto wetu watajazwa na Roho. Okay, nasema watoto wa Nyali West watajazwa na Roho. Hawatakuwa watazama sinema, watakuwa waombaji katikati ya waombaji. Nasema watakuwa full members wakiwa watoto, but they are full members of this church. Why? Because when you receive the Spirit, they also receive. This gift is for us and for our children. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wamejazwa na Roho wanaongea kwa lugha? Sijui kama ile namba naona hapa kama ni kweli. Hebu inua mkono mzuri. Amen. Thank you very much. We are a great army. Tell your neighbor we are a forceful army. Mshomoroni, we will turn it upside down. Saa hii mmefika mwaka mmoja, si watoto tena. Sasa ni mwanze kushika mashamba. Anasema ni mwanze kukamata eneo, ni mwanze kufanya nini? Wewe ukitaka kusukuma kama mtoto utasukumwa.
Lakini ukitaka kukamata kusema sasa nimekuwa mkubwa, sasa nahitaji hii room ni yangu. Unatoka hapa nje unaambia shetani, unaona kwanza hapa mpaka hapo kwa kona hapa, hawa watu wote wataokoka, upende usipende. Unageuka pande hii unasema hii bado nafunga, na unaanza mfungo wako peke yako wa wiki nzima, ninafunga hii kitu. Nasema ukikomaa utaanza kuelewa kupanua ufalme wa baba yako. Bwana asifiwe. Wacha kungoja mpaka pastor aseme tunafunga wiki. Ukikomaa unaanza kuona vitu vile vya makosa. Nasema maturity is knowing responsibility. When you are filled with spirit, your eyes of understanding are opened. Then unaanza kuona hii baa hapa ni makosa. Unaanza kutembea hivi unasema, wadada wanasimamaga hapa na nguo nusu nusu, skati ambazo hazijajaa, si hao wanaweza kuimba kwaya. Unafunga siku tatu unawaombea hawa, ninawatai. Unaenda mzuri, unamsalimia dada, unaitwa nani fulani fulani fulani. Oh, vizuri, tunaenda kanisa pale. Siku mbili ukimuita akataa, unaenda mfungo wa siku ngapi? Atakuja apende asipende, atakuja. Lazima ujue jinsi ya kuteka mji, ni kuteka kwa roho. Hallelujah. And as we do that, the Lord God will strengthen you and make you a church on fire. And he said in verse number 49, hey, number 40, my God, will I finish this thing today? Roho amenipa kitu kizito, lakini kila mtu hapa atatoka akiwa amewaka moto. Nasema, and with many other words he testified and exhorted them, saving yourself from this untoward generation. Then they that greatly received his word were baptized, and the same day they were added unto them about 3,000 souls. Every believer here, we have begun a movement of evangelism and discipleship. Wangapi wametrain? Umetrainiwa hapa? Pastor, tulimtrain, akuja watrain, wametrainiwa. Every member of this church must be trained as an evangelist and as a disciple. We must convert every disciple, no, every believer into a disciple. Bwana asifiwe. Disciples do the work Jesus did. Bwana asifiwe. Believers come to church, but disciples are eager to do the work of Christ. The work that Jesus left, the Great Commission, is done by disciples. Bwana asifiwe. Therefore, everyone must enter into this thing of discipleship and evangelism. Every Monday, every Monday, mtu aliyejawa na moto wa Mungu hawezi akakaa. Bwana asifiwe. Lazima uanze kusema kila Monday, hata nisipovuna 10, tavuna 2. Ukivuna 2 na zikae kwa kanisa, una matunda. Yohana 15:16. You did not choose me, but I chose you and appointed you, that you may go forth and bear fruit, and that your fruit may remain, that whatsoever you will ask the Father in my name, he will give it unto you. Hallelujah. The scripture is clear that when we win souls, we open a door for our prayers to be answered.
Amen.
And we must win souls and make them remain in the house of God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo kanisa lililouishwa na Roho liko uhai kwa sababu linaongezeka kila siku. Usije ukawa bachelor kanisani. Oh. Hiyo hamjasikia. Nilikuwa nasema usiishi maisha ya ubachelor ya kiroho. Ubachelor, ukapera. Acha nimuite vizuri kwa Kiswahili. Ukapera wa kiroho ni mbaya. Unakufanya uishi maisha ya utasa. Oh, hiyo hukuelewa, wacha sasa nikueleze polepole. Kapera ni mwanaume yule hajaoa na amefikisha muda wa kuoa na akapita. Bwana asifiwe. Wewe umeokoka, Miaka 5, miaka 3, mwaka mmoja, miaka 12, nionyeshe kanisani watu ambao wewe ulihubiria wakaokoka, ukawaleta wakakaa kanisani. Una watoto wangapi wa kiroho? Bwana asifiwe. Huwezi ishi maisha ya utasa. Kama ukiolewa next one year tunasikia katoto kanalia huko ndani. Ni kweli ama sio kweli? Pia ukiolewa na Yesu lazima uzae watoto. Aya, nasema ukija ukamatane na Yesu lazima uzae watoto wa kiroho. Lazima uhubirie watu wawili, watu watatu, uwe mama ya mtu wa kiroho. Maisha ya kiroho, ufalme huo sio ufalme wa utasa. It is a kingdom of fruitfulness and increase and multiplication. Everyone who comes to Christ carries the seed of Christ, and that seed of Christ is why we are all saved. Sisi wote tumetoka kwa Kristo mmoja msalabani. Bwana asifiwe. Hivyo wewe ukiokoka kupitia kwa Kristo ambaye ameokoa watu bilioni duniani, mabilioni duniani, lazima wewe ubebe asili ya yule aliyekuokoa, na wewe uzae wengine katika ufalme. Nasema na wewe uzae wengine, na wewe uwe na watoto wako wa kiroho ndani ya nyumba ya Bwana. Guza jirani, mwambie zaa watoto wa roho. Hallelujah. Why was the church multiplying? Because the church was living a revived life. Bwana asifiwe. I will show you down there. This church was revived. It is a church. The Holy Spirit does not stay in a dead church. The Holy Spirit stays with a church that is eager to keep the fire. Bwana asifiwe. He says that them that received this word gladly, they were added to the church 3,000 one day, one sermon, 3,000 people. Bwana asifiwe. Watu wale walipotoka pale 120 wakazaa watu 3,000. Watu wangapi? 120 wale walikuwa hapa, waliposhuka wanaongea na ndimi, wakawin watu 3,000. Bwana asifiwe. Hii kanisa si mko zaidi ya 120 pastor? Mko zaidi ya 120. Kwa hivyo hii kanisa inaweza kuwa na watu zaidi ya 3,000. Nasema inaweza zikawa na watu 3,000. Anasema unaweza mkawa na kanisa la 3,000. Nasema kwa sababu senta ya JCC inatakikana kuwa na watu elfu ngapi? Kwa hivyo mkianzia na tatu mtafika tano haraka. Nasema Bwana awape neema. Yaani sijui kama mnaelewa. Nasema nimekuja kunena, kuwasha moto na kukueleza ya kwamba ni wakati wa kupaa juu, ni wakati wa kuinuka Nyali, ni wakati wa kuinuka katika kazi ya Bwana na katika maisha yako. Unapofanya kazi ya Bwana ukaongezeke, ukainuke, biashara ziinuke, familia ziinuke, uwe na kibali na watu na Mungu. A revived church walks with favor. I say the revived church walks in favor. Uko pamoja na mimi ama umebaki? Angalia ule mstari wa 30 wa 47 unasemaje? Praise God and having favor with all. Well, with all. Usiangalie hiyo Biblia yako. Praising God and having favor with who? With all people. And the Lord added to the church as many as were getting saved. A revived church begins to walk in favor with God and with men. Oh, ngoja nikwambie sasa mahali inatokelezea kwa biashara. Ukiwa mfanyibiashara, if you are revived, you begin to walk in favor with people. Utatafuta wateja, kuna wateja wa kukutafuta. Nasema biashara ni rahisi wateja wakikutafuta, sio wewe ukiwatafuta. Mtu aliye na kibali atafuti vitu, vitu vinamfuata. Yesu akasema, Yesu mwenyewe Matthew 3 and 6 verse 33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all the other things will be added unto you.
Revived life, favor begins to operate in your life, and the things and the men begin to look for you. Naomba watu waanze kutafuta sasa. Hata ukiwa unafanyia biashara kwa kona, unapojazwa unaishi maisha yaliyojaa na Roho, kibali cha Bwana kikakutafute. Nasema kibali cha Bwana kikakutambulishe, kibali cha Bwana kikakuinue, kibali cha Bwana kikakustawishe. This life of the kingdom is very easy. You surrender yourself to Jesus and let him be Lord. Bwana asifiwe. Wewe mwabudu, wewe mpendeze. Hata wale hawakupendi watasema tutanunua hapa tu leo, tutanunua tu hapa leo, lakini leo ndio wamekuwa wateja. Anakuwa akitafikiria kwenda kule, anasema lakini kule ni wacha, hata kama simupendi, lakini wacha hajui ni kibali kinazungumza juu yako, hajui ni kibali kinazungumza juu yako. Hatumupendi, lakini tunamuongeza mshahara asije akaenda. Wale watu wameokoka wanakujaga hapa kwa sababu yake. Neema inafanyaga kazi namna hiyo. Hautakosa kazi. Wanasema wacha tuajiri mmoja ameokoka, ndio wale wameokoka, watu wa kanisa wale wanakuja wapi? Hajui ni kibali kinakukamata, kinakuinua, kinakufanya uwe wa juu na sio wa chini. Haleluya! Inanena leo kwa jina la Yesu, pokea roho ya kibali, pokea roho ya kibali, pokea roho ya kibali. Unapoishi maisha ya roho, pokea roho ya kibali. Okay. Wacha niseme mambo machache alafu tufunge tukule keki. Nimesikia mtu amesema kuna keki na vile ninapenda keki. Okay. Mstari wa 42 hapa ndipo inaonyesha ishara la kanisa lililofanywa nini? Lililohuishwa. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and in breaking bread and in prayers. These are things that you must check. Mambo yale yataonyesha unaishi maisha yaliyohuishwa. Number one, your ability to sit under the doctrine of the apostles. Bwana asifiwe. Warumi 10 mstari wa 17 inasemaje? Faith comes by hearing and hearing and hearing by the word of. And that church of the apostles, they sat every day. They were in church every day, receiving the doctrine, receiving teachings, receiving preaching, receiving the word, and their faith was lifted. Amen. When you find yourself, siku ile utajikuta hupendi kukaa uhubiriwe, ujue shetani anakuita kwa umaskini. Oh, okay. Shetani anakuita ukae kwa shida. Oh, shetani anakuita ukae kwa laana. Kwa sababu gani? Neno la Bwana ndilo neno la uzima. Usipokuwa na neno la Bwana huna uzima, kwa sababu imani huja kwa kusikia, na maisha ya wokovu ni maisha ya nini? Ya imani. Bwana asifiwe. Hivyo namba moja, lazima ukae chini ya mafundisho ya kazi ya msalaba, or the doctrine of the apostles. Number two, you must be in prayer. Bwana asifiwe. Huwezi ukaishi na Roho Mtakatifu bila maombi. The way to grow in the Spirit, number one is the word. Number two is prayer. The deeper you pray, the more deeper you go in the Spirit. The more deeper you go in the Spirit, the more revived you are. The more your eyes open. Hallelujah. Therefore, everyone who wants to live a life of revival must live a life of prayer every day. Bwana asifiwe. Wangapi wanakuja morning glory hapa? Unaona wako watu 20. Bwana asifiwe. Hii inabadilika leo. Kesho tutakuwa vile tulivyo. Wewe nasema kama itabidi nianze kuja hapa, nitaanza kuja. But we cannot stay like this.
I say we cannot stay like 20 people. We are going to change this thing. Bwana asifiwe. If we want to go high, we must be people of prayer. If you want to live a revived life, live a life of prayer. Tell your neighbor, prayer is power. Bwana asifiwe. They could not heal the sick. They could not cast out devils until they prayed. And when they prayed, the Holy Ghost came and filled them, and they begin to testify. For you to live a revived life as a church, you must live by the word of God. Hallelujah. Number two, you must commit yourself to prayer always. Every day you must pray. Bwana asifiwe. Muislamu anaomba mara 5 kwa siku. Tuko pamoja? Ndio maana amekuajiri, ndio maana anakuuzia unga. Unaona vile unaniangalia. Kwani taifa ni ya nani? Na dola ni ya nani? Na umi ni ya nani? Kwa sababu anakuzidi maombi. Niangalie tena nikwambie, tukitaka kubadilisha, tubadilishe maisha yetu ya maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu usipoongeza maombi huwezi kushindana. Wao wanaomba mara hiyo 5 kwa siku. Myahudi anaomba mara ngapi? The Jews pray 3 times a day. How many times a day? The disciples of Jesus and the church is supposed to pray how many times a day? Yeah? Luke chapter 18 verse 1. Yeah? Anafaa kuomba nini? Always. Mark chapter 1 verse 35. Early in the morning before dawn, Jesus went to a solitary place, and there he prayed. Luke chapter 6 verse 12. And he went to the mountain and prayed to the Lord all night. Bwana asifiwe. Lazima ujue kuishi maisha ya uwisho, lazima uishi maisha ya maombi. Hayo ndiyo maisha Yesu aliishi. Bwana asifiwe. Ukitaka ukitokea mapepo ya nyamaze, anza kuomba sawa sawa. Bwana asifiwe. Ukitaka uchawi, ukimwona mchawi anakimbia, anza kuomba vizuri. Usini nakupatia njia ya kuishi mshokoroni na amani. Ukipita hata wale wakora wanakuwa wanasema ule tunaona moto, wanakimbia. Bwana asifiwe. Maombi sio nguvu tu ya kuomba na ndimi. Maombi yanakufanya ung'ae kama moto. Ung'ae kama moto. Maombi yanakupa nguvu ya kupigana na nguvu za giza. Unapoomba, Roho anaingia ndani yako, Roho wa moto anachemka, uweza na nguvu zinaachiliwa. A revived church lives a life of prayer. Can I take it further? A life of prayer and fasting. Bwana asifiwe. Kama huwezi kufunga na huwezi kuomba, you will live a religious life. Utaishi maisha ya kuitwa James Muthoka ambaye hawezi ponya hata kichwa, ambaye akiona mchawi anatetemeka usiku wote, ambaye analala akiota ndoto moja aone paka anaamuka na hata lala tena. Bwana asifiwe. Akiona kuku ilikatwa kichwa ikawekwa, wakitaka kutisha, wanaenda wanachukua kuku ya kawaida tu, wanasema huyu tunamfukuza, hii duka hii ina kazi sana. Naenda wanachukua, tunasema hao Wakristo hao, ukiwatisha kidogo wanaondoka. Naenda anachukua kuku marikiti, anakuja anakata kichwa, na kuku anabeba anaenda kukula, lakini kichwa anakuwekea hapa. Bwana asifiwe. Ukifika hapo asubuhi unasema mchawi alikuwa hapa. Yupi? Mchawi gani? Mtu alikata kichwa akaweka hapo ndio ufunge duka afungue. Nasema hautatiwa hofu na wachawi wala waganga. Ukiomba, ukisimama, ukitokea, watayeyuka. Uchawi wao utageuka, uchawi wao utayeyuka.
Kuna watu hapa nitakuja kuwatuma Disemba. Kuna watu waendagi nyumbani hapa. Mwaka huu unaenda. Nasema mwaka huu nitakutuma utaenda. Bwana asifiwe. Nitakuja hapa Novemba. Hapa nitahakikisha nimekuja Novemba hapa. Nitahakikisha kabisa Novemba nimekuja hapa. Nitume wale watu waendagi nyumbani wanaogopa wachawi. Ati ukienda kwetu na suti kama hiyo Pastor Ndeleva, utarudi, utaenda na uvae ingine na urudi. Ati ukienda na viatu ndefu namna hii, miguu itarokwa, utarudi ukienda hivi. Wapi? Utakuja hapa nitaomba mimi. Nikutume na neema ile Mungu alinipatia na amepatia baba yangu. Neema ile Mungu alinipa nikiwa na miezi 3 kwa wokovu, nikapambana na mchawi akawa kipofu na akafa. Huyu mke wangu anakwambia hiyo shamba hata sasa nataka kwenda kuilima ile, ni mama na ndugu yao. Nataka kwenda, nilikuwa namwambia tunaipanda avocado yote. Kila mtu ati anaiogopa kama mchawi. Mchawi. Hey, mimi ni mchawi mubaya. Uchawi wangu hauna mavumbi, hauna atibeba mkia wa ng'ombe, hakuna. Ni kusimama na kutangaza kuanzia kesho, hiyo macho unaniangalia nayo hayataona na inatoka na inaenda. Simple like that, simple like that. Hivyo na nimwambia mama, kama wewe, aliniambia unajua kijana, baba yako hajawahi niangalia macho. Hey, nikamwambia mimi basi mimi nakuangalia vizuri. Akaniambia wewe siangaliagi watu na macho. Nikamwambia niangalie tena, niko hapa. Bwana asifiwe. Ya pili, ya tatu nikamwambia, akaniambia wewe naenda isipokuwa ni vile najua baba yako, wewe ungetoka hapa. Nikamwambia muite hata yeye. Nasema this time hutalima hapa. Tukapambana. Kesho yake alienda kupimiwa miwani, zilikutana juu kwa juu. Akaniambia siangaliagi mtu mara mbili. Nikamwambia mimi siangaliagi mara moja. Hivyo umeniangalia ndio umeona ya mwisho. Hivyo umeniangalia ndio umeona ya mwisho. Kesho alikuwa hospitali. Alikuja na miwani na haoni. 1 year, the second year she died. We buried her. Sikuenda mazishi, she died. And there is no witch who can stand before me. Hakuna mchawi. Usitishwe. Nimesema Disemba nitakuja kukutuma uende. Uende nikikuwekelea mkono hivi. Wakienda kukuona wanaona Pastor Ndeleva na Pastor Lai hapo. Watasimama wapi? Watasimama wapi? Watasimama wapi? Haiwezekani kanisa la Bwana kuteswa na wachawi na waganga. Simeoni alikuwa mchawi na mganga. Alipotokea mbele ya Filipo hakuonekana tena. But the church must pray and receive the doctrine. Bwana asifiwe. Lazima uombe na ufanye nini? Ureceive neno, uishi kwa neno. Yesu akasema mtu hataishi, a man shall not live by what? By bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Every written word, the word I am speaking to you, Jesus said in John 6, I think 63, 64. He said, the word that I preach to you, it is life and is spirit. Every time you hear the word, it is spirit for you. It fills you with the spiritual power. Bwana asifiwe. Therefore, you must get the word. Number two, you must live a life of prayer. Hallelujah. Tell your neighbor, life of prayer. Guza huyo mtu msukume kidogo bega, mwambie morning glory ni lazima. Wewe unamtikiza kama unamuogopa. Si ni ndugu, si ni dada, mtikize vizuri. Amekuangalia na macho mbaya, muangalie na wewe na ingine kali, umwambie utakuja. Hallelujah. Hallelujah. Number three thing, A revived church lives in fellowship. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 10 verse 25. Not forsaking the gathering of ourselves together as the manner of some is. Bwana asifiwe. We must live a life of fellowship with one another. Kanisani usingoje upigiwe simu. Focus, usingoje ati tukuje tukose mtu wa kupiga keyboard, tukose mtu wa drum, tukose usher. What are you doing? You are killing your spiritual life. You must live a life of fellowship. Tell your neighbor, fellowship is strength. Tell them fellowship is strength. Mwambie ushirika ni nguvu. Na sasa muulize, wewe ni wa HBC gani? Wewe ni wa PPG ngapi? Wewe muulize, wewe ni wa PPG gani? Mbona unaharibu ushirika? Na wale kanisa la kwanza liliishi kwa maombi na kwa neno la mitume, na waliishi kwa nini? Kwa ushirika wa wapendwa. Bwana asifiwe. Don't live a wrong ranger life here. Usiishi maisha ya mtu pweke katikati ya ndugu zake. Lazima uishi na ushirika wa undugu ili uweze kuwa na nguvu, ili uweze kuwa na ujasiri, ili uweze kubarikiwa. Lazima uishi maisha ya ushirika. Najua kwa nini hupendi ushirika. Nimesikia kwa nini hupendi ushirika. Ukijua ukiwa kwa ushirika, tutajua kwako, tutajua mume wako. Hivyo tukikuona na kijana mwingine baunsa amekushika mkono, tutajua. Wewe ngoja, siku anasema hivyo, nasema tutajua watoto wako, tutajua mahali unafanyia kazi. Na wacha nikusaidie, hiyo ndiyo njia rahisi sana ya kukusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Wakati kila mahali unatembea unajua niko na ushuhuda. Bwana asifiwe. Hautatembea na uoga. Na hivyo ndivyo milango inafungukaga ukitembea maisha ya uwazi na Bwana na watu. Bwana asifiwe. So live a life of fellowship with the brethren. Ambia huyo ndugu, ishi maisha ya ushirika. Kila mtu hapa lazima aingie kwa PPG. Hatutaki. Baba yangu aliniambia, "Pastor, we are not going to raise a half-baked church. We are not going to lead a life dead church. We must live a living, revived church." Bwana asifiwe. Hakuna kufanya mambo nusunusu. Kama ni kuokoka, watu waokoke kabisa. Kama ni kutembea kwa utakatifu, watu watembee kwa utakatifu. Bwana asifiwe. Kama ni kuomba, tunaomba kweli kweli. Kama ni kufunga, tunafunga wote. Tukienda kushuhudia, tuende wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliishi na ndugu mmoja kitambo 95 nikihubiri huko Nyeri. Alikuwa hapendi kwenda outreach. Sasa tukamuuliza, ndugu, mbona wewe tukienda outreach hutaki kwenda? Kila tukienda outreach, mimi na kakidole hapa. Umekumbuka naye kale kakidole kako? Alituambia mimi niko na kakidole hapa kana niuma. Tunaenda siku hiyo, yeye hakwenda. Siku ile ingine unataka kwenda, nimeamka na mwana kichwa, ndugu, niwekeleeni mikono. Sasa tukachunguza tukaja kujua ile mitaa tunaenda witnessing, yeye anajulikana vingine, so anaogopa tusiende tuharibu soko. Bwana asifiwe. Muuliza jirani, kwa nini hukuja witnessing jana? Muulize, kwa nini hukuja? Kwani unajulikana hiyo mitaa vingine? Wanakujuaje hiyo mitaa? Bwana asifiwe. Ukitaka kuishi maisha ya nguvu, ishi maisha ya kujawa na Roho. Ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha ya neno la Bwana, ishi maisha yenye ushuhuda, yatakupatia uhuru. Bwana asifiwe. Therefore they lived a life of fellowship. Number one, word of God. Number two, prayer and fasting. Number three, fellowship with the brethren. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
And the Bible says there, they broke bread from house to house. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima uwe mtu wa kushiriki vitu vyako na wapendwa. Amen. Ushirika, tulikuwa tunasema zamani, tukikutana tunakuwa na kitu inaitwa fellowship with swallowship. Oh, okay. Hiyo haijafika Mshomoroni. Fellowship with, ukiita hawa wapendwa watano tukutane pale, kuna hoteli fulani nilikunywa chai kitambo hapo wakati tunapanda hii kanisa, iko bado ile iko pale. Ukichukua wazee watatu mkunywe chai pamoja, mkidiscuss Ephesians chapter 4, kuna makosa gani? Niko vile nilivyo, kuna ndugu mmoja siwezi nikamsahau, alikuwa anaitwa Mwangi. Wakati nimeokoka, Mwangi alikuwa jioni, alikuwa anafanya kazi ya kushona viatu Nyeri mjini, lakini akifunga saa 1 tukimaliza open air, anatuambia twende kwa kahoteli kalikuwa kanaitwa Embassy pale Nyeri mjini, ile stage ya kule juu pale karibu na Cooperative Bank, hapo makahoteli kako hapo, and we would go there and sit. Tukikaa hivi, tukikaa kwa vijana kama sita, tunahubiri open air kila siku kila siku. Tukikaa hivi, Mwangi anakaa hapa nyuma, anasema leo tuna discuss Wagalatia 3, patia kila mtu chai. Bwana asifiwe. So hiyo chai ni ya kudiscuss chapter ya Biblia. Bwana asifiwe. Hiyo chai tukikunywa, we are discussing a chapter or two. Akitaka tena mnajua tunaenda kudiscuss another chapter. And by that tulikuwa tukawa wahubiri. Kila mmoja aliyekuwa kwa hiyo grupu ya watu 7 leo hii ni mhubiri, is a bishop, is a pastor, is an apostle. Some in the US, tulikuwa na wawili wako USA. Wangapi? Katikati ya hiyo grupu. Mmoja ako Karatina, mwingine ako Naivasha, mwingine ako Othaya, na Pastor Ndeleva ako JCC Babuli. 7 of us, we preach the gospel, we would go and sit in a place and tunasoma, tunachambua kifungu cha Biblia. One chapter kabla haijatoka haijaisha, huwezi toka hapo. Mwangi atasema muongeze cha ingine. Bwana asifiwe. And that way we were able to grow. And that way we were grounded in the world. Begin to break bread with the brethren. Bwana asifiwe. Upendo wa ukweli ni upendo wa kushiriki pamoja. Wacha wamama wawili wakutembelee siku moja. Kwani kuna dhambi gani? Hata kwani mama akikuja kwako na huyu na ule na huyu, kuna shida gani? Stop living a life of loneliness in the midst of brethren. Umeninyamazia? Wacha nije hapo karibu. Mimi siogopagi kunyamaziwa, nina ile roho ya Pastor Lai. Haitatuogopagi, hakuna uoga. Nasemaje? Wacha kuishi maisha ya upweke katikati ya wapendwa. Ili kwamba hata ukipatwa na jambo hakuna mpendwa atajua. Wiki mbili hujakuja kanisani, hakuna mtu anajua kwako, hakuna mtu anajua mahali unafanya kazi. Ibada hii ikiisha hapa, kabla niseme in Jesus name, utakuwa umevuka mtaro pale, unaenda peke yako. Bwana asifiwe, Nyali West. Hallelujah. Bwana asifiwe. A reviving church is a church of fellowship. Is a church of prayer. Is the church of the world. Is the church that gathers together. Focus, wangapi walikuwa hapo? Ulikuwa hapa Focus. Naona vile nawakamata haraka. Hebu inua mkono. Amen, barikiwe. Ni hii group tu hapa. Kwani ni leaders peke yake? Hapa ni leaders wamekaa hapa. Washirika wote wa Nyali West, if you want to change your life, live in contact with Jesus Christ every day. Don't forsake gathering together of brethren. Remain in the fellowship of brethren. Bwana asifiwe. I will say what my father says. Living with one meal. Ati wewe ukikuja Sunday, Pastor Elijah akihubiri, utangoja mpaka next Sunday. Hata mahali utaweka Biblia leo mpaka Sunday unauliza mama, ile Biblia yangu niwekelea hapo juu ya kabati iko.
Hapana. Wapendwa, ukikula chakula moja ati ukule leo, ukae siku 7 in the physical. Na saa hii hata ukakula ugali 2 kg leo, kuna mtu anamaliza hapa? Kama anamaliza ana pepo. Niliona mmoja, nilihubiria mmoja, lakini nikagundua alikuwa na pepo. Kwa sababu hiyo kilo 2 alikuwa anakula peke yake. Na ndani ya dakika 10 anasikika kitchen, ako na njaa. Watu wakienda kulala tu anarudi kitchen. Anasema mimi nakufa na njaa. I'm giving you a true story. True story, not stories ile mimi nimekumbana nayo hapa Backside, si mbali, hapa Backside. 4 years ago hapa Backside. 2021 hapo Backside. Wacha turuke hapo, nitakwambia siku nyingine. Ukikula leo ugali nzuri ile ya Mluya, kwa hapa Waluya. Kuna ugali ingine tunasitaga ya Waluya. Na si kwa ubaya, na siingilii kabila la mtu, lakini nasema ugali ya kutosha tu. Ni sawa sawa, ugali ya kutosha. Ukule ugali mzuri kilo 1 peke yako, na ukule na nyama kuku nzima leo, na ukose kula wiki hii, uende kukula Sunday tena saa kama hii, hautakuwa na nguvu ya kuja hapa kanisani. Ni kweli ama sio kweli? Ni kweli ama sio kweli? Hapa katikati usikule kitu. Ukuje tu, ukule tu tena, ati utakula tena Sunday lunch hour, hautafika hapa kanisani. Ni kweli? Kama mtu wako wa asili hawezi akasurvive na chakula kimoja, nini kinakwambia roho yako inaweza survive na service moja? Is it possible? It's not possible. Why the first church was strong is because they prayed daily. Why they lived a revived life. That is why in chapter 3 of the book of Acts, you find John and Peter, they are going to pray. At the door gates, they get a cripple. They say, silver and gold we don't have, but what we have, we give you. In the name of Jesus, rise up and walk. Na kiwete akaamuka akatembea. Bwana asifiwe. When you live a life of prayer, filled with the Holy Spirit and the Word, you will receive power to do signs, miracles, and wonders. Bwana asifiwe. And this church now must begin to walk. Saa hii nimesema mumekomaa. Hakuna tena kuwapatia maziwa. Every believer must be here for prayer in the morning, must be in the focus, must be in the kesha. If you want to grow, if you want to see the blessing in salvation life, begin to follow Jesus every day. I challenge every one of you, if you want to see your life change, change the way you worship and have fellowship with Jesus. Your life will change. I said your life will change. You just up your life. You become a person who will pray like Jesus prayed. Sit and hear the word every day. Bwana asifiwe. Fast every week. Kuna mtu ananisikia? Kila wiki chukua siku moja ya kuomba. Chukua siku moja ya kufunga. Funga tatu kama unaweza. Ndani ya miezi 3, wale walikuwa wanapigana na wewe hawataweza kupigana na wewe. I guarantee you that. Hakuna mganga ataweza kuroga biashara yako. Hakuna mtu kwenu ataweza kuongea ukiongea. Bwana asifiwe. Therefore, living a revived church, a revived life is a life of prayer, is a life of being filled with the Spirit. And the Bible says, and fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. Number one, when you pray, when you live a revived life, the people around you begin to fear you. Bwana asifiwe. Watu walio karibu na wewe, watenda dhambi, wakikuona wana disperse. Ah, okay. Huyu mama amenisikia. Nasema kuna watenda dhambi, kuna walevi fulani, kuna watu wengine wakora, Unaweza tembea hivi unakuja Morning Glory, wakora wamesimama wakaondoka. Kwa sababu gani? It is written. And the people began, watu wakaanza, and all the people began to fear them. Hebu soma huo mstari. Walianza kuwaogopa. Wakati walianza kuomba, watu walianza kuwaogopa. Bwana asifiwe. Ukianza kuomba vizuri, ukianza kusoma neno vizuri, kukaa kwa ushirika, the people will fear you. Bwana asifiwe. Kuna sehemu utaingia bila kuongea. Ukiingia hivi, hata dukani uingie hivi, uone watu wamekaa kando, uziwe wewe kwanza. This is how to live a changed life. Kuna mahali utaingia watu wakupatie kiti. Oh, okay. Hawa hawataki. Nasema kuna mahali utaingia watu wakuachie viti. When you live this full life, you will live in the blessing and in the totality of the blessing of God. Bwana asifiwe. Watu wengine wote wanaweza kuambiwa hakuna nafasi, lakini wewe ukitokea wakwambia, "I don't know what is it about you, lakini tunakupatia ile nafasi moja ilikuwa imebaki." Ilikuwa imebaki wapi? Neema na hofu ya Mungu iliyo juu yako itakufanyia njia. Live this life that is revived and you will see another level of life. Bwana asifiwe. Mimi nasemaga, unaweza uliza umama, hakuna mahali hii town naweza nikapiga line. Nowhere. Hata kwa nani, I cannot line anywhere. Anywhere. Si nimewaambia moja. Huyo ni Mjaluo mzito mwenye hiyo gari, lakini ameambiwa tu huyo ni nani, hiyo gari igongokana nayo ni ya nani? Ni ya Pastor Francis yule wa JCC wa TV. Akasema, "Ah, sitaki shida mimi, we enda tu, tutatengeneza gari yetu, we enda." Kama ni huyo wacha. Hear me. If you walk with God, there are places you will never line up. You will never be don't know. Si nilikwambia when you walk with God, you go walk with favor. There are places you will not need to kujiandikisha. Haya, nasema jina lako litawekwa kwa vyovyote. And I pray for you that you understand this thing. When you live by the Spirit, there are places you go and God goes before you. Therefore, the church of Mshomoroni, the church of West, must rise and become a power in this place. The Bible says that, and they didn't want, and fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. Wangapi wanataka kupata neema na kuombea wagonjwa wanapona? Sikia, unaweza ukasahau hospitali. Nasema unaweza ukasahau hospitali. Hapa kuna watu 20 wanaamini. Nasema unaweza ukasahau hospitali. This life is a life of the Spirit. If you allow yourself to live according to the word, you can forget the doors of hospitals. Your children anakanamuka asubuhi anasema, "Mama, siendi shule, kichwa inauma." Unakwambia, "Njoo, njoo hapa, njoo hapa." In Jesus name. In Jesus name. Enda ukojoe hapo na ukuje. Kakienda hivi kakirudi, kako sawa. Akamwambia, "Mama, nasikia kitu imetoka kwa kichwa." Because there is power in the believer who prays and who is revived. Nikwambia kastori kadogo nifunge. Wakati mmoja nilifanya kazi. Si kuishi miaka yote nikihubiri, nilikuwa nafanya kazi. Na sikuwa kamtu kadogo, nilikuwa kimtu kikubwa. Ndivyo tu unaniona, nilikuwa kimtu kikubwa kazini. Sasa nilipewa insurance na kampuni, 5 million insurance inpatient and 2 million outpatient. Bwana asifiwe. For 3 years. How many years? 3 years. Ikiwa kutatokea chochote nilazwe, I am insured 5 million. Nikienda hospitali, mimi na mke wangu, wakati huo nilikuwa na vitoto vijana wawili, tunaweza tukaenda hospitali and use 2 million It is already secured. It's there. Niko na kadi, mama nikampa kadi na mtoto nikampa kadi. Bwana asifiwe. But I can tell you for 3 years I never entered hospital. Nilirudisha yote ikiwa na 5 million. For the 3 years, never knocked the door of a hospital. And hear me, you can forget hospitals. If you walk with God, you will have power to heal the sick and to deliver yourself. Hii kitu si story, it is something that is happening to brethren. If you live a complete spiritual life, hospitali mnaambiana goodbye. Mapema hospitali mnamalizana. Bwana asifiwe. Kuna wamama wanaona wanafanya kichwa hivi hawaamini kwa sababu mtoto ako na temperature, unakimbia hospitali. Temperature itaisha kwako. Okay. Nasema temperature kwa watoto itaisha kwako. Temperature itaenda kwa jirani, haitakuja kwako. I pray for everyone under the anointing of my voice. May as you walk in a revived life, as you live for Jesus, may the power to heal the sick be upon you. May you do many miracles, many signs by the power of the Holy Spirit. In Jesus' name I pray. Somebody say amen. Now, the Bible says, and all the believers were together and had all things in common. And they sold their possession and goods and parted them all as every man had need. And they continued daily in one accord in the temple, and breaking of bread house to house, did eat their meat with gladness and with singleness of heart. I am finishing here now. This word says, these brethren, those who had goods, they sold them. Tell your neighbor, a revived life is a giving life. If you cannot give, this kingdom of God is about giving. John 3:16, umeimba tangu ukiwa mtoto, si ndio? For God so loved the world that he did what? The kingdom of God. If you are going to walk in the power of the kingdom, you must become a giver. This revived church that was doing miracles everywhere, they sold their goods, they sold their land, they sold their houses, they gave to the church. They brought at the feet of Peter. They went and sold and brought. Si unakumbuka Acts chapter 5? Anania na Safira, si unakumbuka? They sold their possession and they brought. A spiritual life without giving is a limited life. If you want to live in free freedom of resources and finances, having all sufficiency for every good work is by giving. Tell your neighbor you must be a giving believer. Amen. Kuza tena mwambie you must be a believing believer and be a giving believer. Bwana asifiwe. Hauwezi ukapata upenyo wa ufalme huu usipompa mfalme zawadi. Usipompa mfalme nini? Zawadi yetu kwake ni our sacrifices. Number one is the tithe. Leviticus 27:30 inasema nini? All the tithes are holy unto me. Unaweza kunifungulia hiyo andiko ulisome vile lilivyo? 27:30 of Leviticus. Ama yako inachukua muda mrefu. Leviticus 27:30. What does it say? Kuna mtu amefika hapo? Ulikuwa karibu kufika? Okay. Amen. And all Tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord. It is holy unto the Lord. You don't begin giving without giving your tithe. The best manner of giving, the protocol of giving is number one, give yourself to the Lord. Give who? Well, say, give myself. Giving is number one, give yourself to the Lord. Salvation. Are we together? Serving God. Are we together? That is the first giving. You give yourself to the Lord. Number two level of giving is tithing. Every 10 parts of 100 belongs to the Lord. Every increase, the 10th part belongs to the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The other giving is your sacrifice, which is your offering. Somebody say offering, tithe, giving myself. You give yourself, you tithe your 10%. Amen. This church was walking in abundance of grace because whatever they sold, they did not calculate 10%. They brought it to the church. And that is why today we have the gospel going all over the world. Kama hili kanisa lingekuwa linatoa hivi, injili haingetufikia. Lakini injili ilisambaa na neno likasambaa na uwezo na ufalme wa Yesu ukasambaa, kwa sababu kuna watu walitoa pasipo kupima. Bwana asifiwe. Ukitaka kubadilisha kiwango chako, anza kumpa Mungu pasipo kupima. Oh, ameni tano linanitosha, hata moja inanitosha. Nasema ukitaka kubadilisha maisha yako, anza kumtolea Bwana pasipo kupima. Ngoja nikusaidie. Mimi nakusaidia na experience. I have tried this God. Nimejaribu huyu Mungu, nimejaribu. Mimi siwezi kuhubiri kitu chenye sikijui. Siwezi. I am a very stubborn man. I cannot say what I am not sure what. I can't. Siwezi. Utanisukuma siendi. I tell you. The easy way to get your promotion, the easy way to have a salary increment is giving beyond what is required.
Amen.
You are required to give 10%, don't give 10%. Sacrifice. Hata kama ni miezi mitatu. Miezi mingapi? Mimi napenda kuhubiri practical things. Enda uangalie miezi mingapi? Mitatu. Toa zaidi ya tithe. Miezi mitatu ikipita, mwezi wa nne Bwana asipotenda jambo, unitafute. Namba yangu iko na pastor, unipigie uniambie, pastor, ile jambo ulisema sio kweli. God follows his word. The minute you are tired with where you are, begin to give beyond your ability. God will take you beyond your capacity. Every time you challenge God, it is the only place where God says, try me in your tithes and your offerings. Malachi chapter 3, verse 7 and 8. Try me with your tithes and your offering, and see if I will not open the windows of heaven and bless you, that you will have no place to keep the blessing. When you push God beyond the requirement, you will challenge God to release blessings without measure. Bwana asifiwe. And this afternoon, I am just going to get up to there, because somebody must live a different life from today. Somebody lift up your hands and say, Father. Lift up your hands and say, Father, in the name of Jesus, give me today a revived life. Help me to pray. Help me to give. Help me, Father, to hear your word. Help me to walk in fellowship with you and with the Spirit and with the brethren. Oh God, help me. Help me. Oh God, hear my cry and give me abundance. Revive my life, my spiritual life, and my physical life. In Jesus' name. Everybody stand up on your feet.
Lift up your hands, I want to pray for you. Nataka kuombea kila mtu. Kuanzia leo lazima kitu kipya kianze kufanyika kwa maisha yako. I am praying for businesses of people, and I want you to test God in these 2 weeks. If you walk in what I have said, in these 2 weeks, God will show himself great for your life. Lift up your hands. Father, in the name of Jesus, you are the God, Alpha and Omega. Lord, a revived life is what you called us to live. And now, my Father, in the name of Jesus, I pray that the spirit of revival will come upon your people. Father, I pray, O God, that King of Glory, the work of their hands will be blessed. I pray, O God, as they walk in a life of the Spirit, my Father, let their families change. Let their careers change. Lord, I pray that you will give them dominion and power and authority to reign in every place where they will be. Lord, I pray, oh God, that this Nyali West branch is rising to a new level. Lord, I pray in the name of Jesus that every member in this church will rise to a new level. Whatever they do, let it prosper. As they turn to you in prayer, as they turn to you in their word of God, as they turn in fellowship, Lord, as they turn, oh God, in fasting, oh God, I pray that this church will multiply 3,000, 5,000, 7,000. Oh God, increase this church and glorify yourself. I thank you, Lord, because you are faithful. Lord, I pray if there be anyone that is under the anointing of my voice that is not saved, let your spirit begin to convict them and convince them of judgment and eternal life. I pray, oh God, that your people shall not perish, but they shall have eternal life in you, Jesus. Thank you because you are faithful. Put your hands down. I want to ask, bow down your head. Nataka kuuliza, kuna mtu yuko kwa ibada hii hujaokoka, hujajua kuishi maisha ya roho, hujajua kuishi maisha ya ushindi? Yesu yuko hapa kukuokoa. Kunaye mmoja ulikuja kanisani, umechoka na maisha ya kung'ang'ana, umechoka na maisha ya kushindwa, na unamwambia Bwana nisaidie. Uko hapo, kama uko hapo, inua mkono wako. Nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee. Wadada njooni hapa wawili, shuka, shuka, shuka hapa mbele, njoo. Kama uko hapa na unataka neema ya breakthrough, nataka ukimbie hapa mbele haraka kwa jina la Yesu. You need a grace. You are telling God, give me a revived life. Give me a revived level. Help me, help me. Kuja haraka kama unakuja, nataka kukuombea na Bwana akusaidie. Inueni mikono yenu. Kuna mwingine anakuja, kuna mwingine anakuja. Kama unakuja njoo haraka, muda wangu umeisha. Ni masaa ya jambo lingine, ni masaa ya jambo lingine. Unaishi, unataka maisha yaliyohuishwa, yaliyojaa na Roho, yaliyojaa uwezo wa Mungu, yaliyojaa mafanikio ya Roho. Leo hii ni siku yako ya kubadilishiwa maisha. Amen. Nataka kuuliza, kuna mmoja ambaye hajaokoka? Hujaokoka, hujaokoka. Kama hujaokoka nisalimie. Hujaokoka? Kunaye mmoja hajaokoka na mkono? Nyosheni mikono yenu hapa tuombe wapendwa hao. Semeni, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu, unioshe kwa damu yako. Kuanzia leo na kurudia Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nijaze na Roho wako, unisaidie kuishi maisha ya ushindi. Kwa jina la Yesu nimeomba. Acha niwaombe. Baba, katika jina la Yesu na nena uzima mpya Bwana. Naomba Bwana milango ya uzima ikafunguke kwa ajili yao, kibali cha maisha ikawakalie Bwana. Hakuna maisha ya kurudi nyuma tena, hakuna maisha tena ya uvuguvugu. Ninanena moto wa Roho ukawake ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Inueni mikono yenu, mbee maisha. Dada utashika wawili. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Kwa sababu ya wapendwa hawa, ninapowawekea mikono yangu Bwana, kama mtumishi wako katika madhabahu haya, ninanena nguvu zikawakalie Bwana. Uweza wa Roho Bwana ufanyaye upya maisha ukawe juu yao. Chochote kilichowapinga, chochote kilichosimama juu yao, chochote kilichopinga kuendelea kwao kikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena uzima na uhai Bwana, biashara zao, kazi ya mikono yao Bwana ikanawiri Bwana. Unakataa kila roho ya kung'ang'ana na kushindwa katika jina la Yesu. Nanena uzima utokao kwako Bwana, mfalme wa mbingu. Ninanena maisha mapya juu ya kila mmoja Jehova. Ninanena maisha mapya Bwana, ninanena maisha ya ushindi juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu akainue mikono yake juu. Baba, ninaomba adhuhuri ya leo kwa uwezo na nguvu zako Bwana, kila maroho yaliyosumbua watu wako, roho ya uvivu, roho ya kutokuwa na moto ndani yao Bwana, ninaachilia uwepo wa Roho, moto wa Roho juu ya kila mmoja Bwana. Ninaachilia neema ya kutumikia kila siku, kila saa, wakaishi Bwana na ushindi wako na nguvu zako na mamlaka ya jina lako ikawe juu yao. Ninakutukuza Yesu, ninakupa sifa. Pokea utukufu na heshima. Wewe uishie milele. Wape Bwana maisha ya kubadilika Bwana Jehova, wape maisha ya kuwa na amani, wape maisha Bwana ya kuwa na uteua, wape maisha Bwana ya kuwa na ushindi. Nguvu za Roho Mtakatifu zikakalie Bwana. Ninanena kanisa hili linapanda juu viwango vitatu. Ninanena viwango vitatu juu ya maisha ya kila mmoja. Ninanena viwango vitatu Bwana, milango mitatu ikafunguke, viwango vitatu vikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea sifa na utukufu, wewe uingie milele, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini, na watu wa Mungu wakapiga makofi. Piga Yesu makofi. Pokea neema na kibali cha Bwana. Pokea neema na kibali cha Bwana. Amen. Wapendwa wawili, endeni na huyo dada, na nyinyi mnaweza mkaenda. Bwana wabariki. Amen. Tunaweza tukaketi. Muda wetu umeenda vizuri. Tunafika saa 7 kasoro. Hivyo ninataka tukamtolee Bwana sadaka, na leo tunatoa sadaka ya kukomaa. Tumepita mwaka mmoja. Bwana asifiwe. Nataka upande sadaka yako ya kuenda kiwango, viwango vingapi nimesema? Viwango ngapi? Viwango vitatu. Hakuna mtu anaruhusiwa kukaa mahali alikuwa kwa huu mwaka wote. Unahitajika kupanda kwa kiwango kingine kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka kupanda kiwango kingine? Amen. Nadhani nimeshakusaidia pale mbele. Ukitaka kubadilisha kiwango cha juu, unafanya jambo lililo juu ya lile linahitajika. Usifanye mambo ya kawaida na utegemee matokeo ya tofauti. Mambo ya kawaida unafanya mambo ya kawaida. Ukitaka mambo tofauti unafanya kitu tofauti. Bwana asifiwe. Kamata, hii ni sheria. This is a spiritual principle. Every time you want a different result, do a different thing. Bwana asifiwe. Therefore we are not going to give the sacrifice we give. Kama unatoaga 500 kwa kiwango cha roho unahitajika utoe 1500. Viwango vingapi? Vitatu. Unahitajika utoe 2000. Kama unatoaga 200 leo utoe 800, 600, kwa sababu viwango vitatu na zaidi. Kama unatoaga 1000 utatoa 3000 ama 5, kwa sababu lazima ujifundishe kufanya mambo tofauti. Fanya kitu kilicho juu ya kile unafanyaga. Hivyo ndivyo tunabadilisha maisha ya roho. Dada huyu anahitaji kusaidiwa. Unahitaji bahasha? Inua mkono wako, ushers wakuone. You cannot plant the same seed and harvest a different harvest. You plant mangoes, you will always reap mangoes.
You plant maize, you will only get maize. But the day you plant beans, you will not harvest maize again. Amen? Amen? Kanisa, Bwana asifiwe. Tunabadilisha viwango vingapi? Sema vitatu. Aya, sema vitatu. Kwa hivyo kila unafanya leo, unafanya mara ngapi? Sadaka ile unatoa mara tatu. Na fungu la kumi ni la Bwana. Umesoma Leviticus 27:30. Inasema fungu la kumi ni takatifu kwa Bwana. So everyone must become a tither because it's the way of worshiping God. He said we give ourselves, we give our tithes, we give our offerings, we give our seeds, we give our vows, we give everything that we must give because we are in covenant with a great God. Hallelujah. Bwana asifiwe wapendwa. Nasema Bwana asifiwe. Amen. Elijah, kama una microphone nyingine upatie mama aombee sadaka. Mama, njoo uombee sadaka. Toa sadaka yako na tithe yako. Ninaamini mnajua namba yenu. Namba yenu iko wapi? Elijah, wapi namba? Hiyo hapo. Hapana. Kesho niambie, kesho ubadili, utengenezewe mbao kubwa uweke hapa. This one is too small. Kubwa iwekwe pale na iwekwe hapa. Sawa. Ikikushinda wakikushinda uniambie. You get a big one. Big one iwekwe hapa. Sawa. If they can't do from the church, we can do it from pocket. Na kazi ya Bwana iendelee, si ndio? Ukiwaambia wakwame uniambie. Wakinishinda wakienda polepole, tunafanya na pesa yetu na tunaweka na ifanye kazi. Amen. Mama, pray for the offering.
Okay, let's pray. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako Mfalme. Tunasema ni asante kwa siku ya leo Bwana, ulijua na tunainua jina lako na kusema ni asante. Asante kwa neno lako Bwana la nguvu, maana kutoka leo Bwana tutaenda kukutumikia kwa roho Bwana. Angalia mbele yetu tuko na matoleo yetu Bwana, tunaomba Bwana ukayabariki, ukatuongezee Bwana, ukabadilishe kazi zetu. Kutoka leo maisha yetu imebadilishwa, hatutatembea kama vile tulikuwa tunatembea Bwana, maana tumejazwa na tumesikia neno lako la nguvu. Wacha ukainuliwe na ukapewe sifa, maana wewe ni Mungu. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kila mmoja akaseme.
Amen. Thank you so much, Mama. God bless you. We give us unto the Lord, and the Lord bless you so much. Umalize kutoa sadaka haraka. Tukule keki. Si mlisema nikuje tukule keki? Na mimi si nimekuja ndio hiyo hapa. Tena nimekuja na mtoto wangu yuko hapa. Tutaikula mpaka tufurahi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usinishangae tunapenda mke wangu hivyo tu, hivyo hivyo, na wewe penda wako tu hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Yesu alituambia we walk in love with one another. Okay? Yeah, so it's within the commandment. So, ninashukuru Bwana kwa sababu ya nyinyi hapa kanisa hili la Nyali West. Sasa ninaenda kuambia baba tunafungua ibada ya pili. Tunafungua ibada ya ngapi? Naenda kumwambia baba kesho. The next meeting, hiyo ndio agenda utapata kwa meza. We are opening another service. Bwana asifiwe. We must grow. Si ndio? We must grow kwa sababu mmejaa mpaka mwisho. Nafurahi sana kwa kanisa hili. Hey, si upigie Bwana makofi. Nina furaha sana kwa sababu ya ile kazi inatendeka hapa. Bwana asifiwe. Naomba kuuliza swali moja. Una deacons wako kama wewe ni deacon hapa, hebu simama nikuone. You are a deacon here, just stand up I see you. Wapi mwingine? 1 2, kuna wengine wangapi? 1 2 3 4. Kuna mwingine nyuma? Njoroge. 1 2 3 4 5. Emily 6. Nani mwingine? Nancy ni yupi?
Nancy, hebu inua mkono hivi nikuone Nancy ni ipi? Sura ya Nancy sio. Ah, dada, yule namjua siku nyingi. Asante, asante, nakujua wewe. Bwana akubariki. Asante. Mba mkae. Elijah, I need a list of all your deacons. Deacons wako wote. Na hapo chini uniandikie another potential 7 deacons. Wale wako na wengine 7. Si nimesema tunaanza ibada ingine. Kila ibada inakuwa na deacons wake. So uniandikie wale wapo. Alafu uniandikie grupu ingine ya wengine 7. Sawa eh? Sababu tutakuwa na ibada mbili hivi karibuni. Bwana asifiwe. Hawa watu wote wako hapa hapa wamekaa kwa mwaka huu wote. Unaweza kuchagua yeyote hapa. Hawa watu wewe unawajua wale waaminifu hapa, watu wengine 7. Bwana asifiwe. So I need all your deacons plus 7. Sawa? Number 2, I need all your ushers, nijue ni wangapi. All your protocol ni wangapi. Kikundi gani ingine uko nayo? Una list ya women leader, women leadership. Mtengeneze women leadership, niletee hiyo list, na men leadership. Nipatie hiyo list na youth leadership. Hiyo ni kazi ya kesho. Ndio nataka hiyo list. And then the choir. Nataka hiyo group zote, all the leadership I want this week. Kikutana hii wiki, then nitakuita. Then we are going to sit and talk to Papa. We must begin another service. Bwana asifiwe. NYALI West is growing. Si mnafanya evangelism? Si mnaenda nje? Where will those people sit? We must create another service. Wengine wanakuja asubuhi saa 1, ikifika saa 3, kwa heri, Bwana asifiwe. Wengine wanaingia saa 3, ikifika saa 6 nao wanafanya nini? By saa 7 tufanye ibada ngapi? Najua wamama wa Mshomoroni saa nyingine wanapenda kuja ibada saa 1. Tutatengeneza hapo mambo. Bwana asifiwe. But this church must grow. Amen. Na mimi naomba kuwaeleza wapendwa, kanisa linakuwa kwa sababu ya watu kukaa kwa upendo. Kwa pamoja. Kukaa kwa nini? Kwa upendo na ushirika wa undugu. Ni sawa? So love one another. Love your pastors. Bwana asifiwe. Love your pastors. I am saying love your pastors. Love your leaders. Then the God who gives men the oil of joy and the beauty for ashes will lift you and bless you high. Amen. Kwa hivyo hii kanisa, I think I will come here for about 3 days. Nitatengeneza siku hapa. Nitakuja hapa wiki moja mara 3. Nitakuja revival hapa. Mara ngapi? Nitakuja revival mwenyewe. Na nikipata neema nimwambie baba akuje moja. Mimi nikuje mbili, na mimi nikuje moja. Tubadilishe hii anga ya hapa iende juu kiasi, si ndio? Na hiyo Sunday to launch ibada ingine ya ngapi? Ya pili. You are a very great and strong church, and Papa is very proud of NYALI West. Kama kuna branch tunaangalia kila wiki Tuesday tukikaa ni hii hapa. Muulize pastor. Kila wiki lazima tuangalie hii branch kwa sababu hii branch tulipanda mimi na baba na Solongo. Wazee wangapi? Wewe unaona inaweza fail wapi na wapi? Amen. So God bless you so much. We love you. I am happy. I will come back again and again and again. And the Lord bless you. Nimeambiwa mmemaliza mwaka mmoja. Tulifungua tarehe 9 ama 8? Tarehe 9. 8 mwezi wa 9, si ndio? Ni kweli? Tarehe 8 mwezi wa 9. Na leo ni tarehe leo ni tarehe 14. Kwa hivyo it is the nearest Sunday after. Ni kweli? Therefore we are celebrating the goodness of the Lord. We are celebrating the goodness of the We are 1 year old and we are already full. In 2 years, Bomoa hii kitu tujenge kitu kingine kubwa. Wewe ukikaa na Pastor Ndeleva lazima ujipange. Because me, I believe in rising high. Mimi naamini there is still space if you can push. There is still space if you can, yes, if you can push, there will be space. Amen. Mimi nangoja hawa wadada watengeneze keki. Keki ndio nasikia imenileta hapa saa hii. Na mimi nataka kukula keki yangu, nina ibada ingine saa 10. Kwa hivyo nimalize hii mambo nikajipange ibada hiyo. Yes sir. Bwana asifiwe. So I love you so much. Naambiwa kuna ka program fulani na hawa viongozi, kwa hivyo Pastor Elijah, you can take over and introduce the rest. Bwana wabariki sana na wapenda.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. We have a small program before we invite Pastor to make his remarks. I was amazed that you started talking about things that you would have talked later, but still hata kosa la kusema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, I want to say this. Pastor, of all the people that would have come to grace this occasion, I believe you are better placed. You are better placed because you laid the foundation of this church. So we are so privileged and grateful to have you here. Bwana asifiwe sana. And we believe, sijui kama nyote mko kama mimi, lakini when the other pastors who graced the opening of this church will come, I think we will also have a celebration like this. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So mi naitwa Mwang'ombe na I will be the wanaitanga master of ceremony na wanaitanga mwelekezi wa ratiba na wanaitanga pia msema chochote. Bwana asifiwe sana. I'm the only person who is allowed to say anything. The rest will say what I programmed them to say. Bwana asifiwe sana. So it is beautiful to see the church as it is. I know we have several visitors who have come to be with us. Tulialika alika. And because pastor amesema ameona kanisa ikijaa na kwamba kutakuwa na ibada mbili, I believe wewe uliokuja kama mgeni umefika, utabaki hapa, maana hiyo ibada ya pili ni ya nani? Si ni yako? Bwana asifiwe sana. So we give glory to God. So kabla sijaanza, we have a pastor in this church. We would want to ask him to come and invite the audience.
Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Asante. Asante sana. Mimi nabarikiwa siku ya leo na sitakuwa na mengi. We are honored kuwa.